Thank you Jehovah. Thank you Hosana. Asante kwa nini? Asante kwa sababu asante inayo nguvu ya kushifti kutoka negative kuja positive. Inayo nguvu ya kubadilisha kutoka kwenye ambayo hayako sawa kuja kwenye yaliyoko sawa. Kuna download nimeireceive leo na tangu nimeireceive imekaa kwenye kichwa. Hiyo download ni kwamba ukiwa kwenye hii dunia safari bado, kwa we need to stay humble, unatakiwa uwe humble maana safari bado, unatakiwa kuwa mnyenyekevu maana safari bado. Huwa nakaa kimya pale ambapo nakuwa sina cha kuongea, kwa sababu naamini sitakiwi kuongea maneno mengi, natakiwa kuongea maneno yenye umuhimu. Mpaka nimewaza hivi, siku moja tuliwahi kuwa kwenye sherehe mimi pamoja na ndugu zangu. Ilikuwa ni sherehe ya anko wangu, I think like that. Mama yangu akaomba wimbo kwenye hiyo sherehe ni upigwe ili ausikilize anko wangu. Nahisi kama sikuwa kwenye hiyo sherehe, basi nilisimuliwa na mama, maana sitaki kuongea uongo, nataka tu kuongea kwa nini imetokea. Nikasema ngoja niongee hiki na ngoja nikiseme hiki, ngoja nikirekodi hiki. Aliomba nyimbo ya Boni Mwaitege inaimbwaga safari bado. Hiyo nyimbo bado, safari bado, endelea kumwamini Mungu maana safari bado inaendelea, safari bado, bado, safari bado. Aliomba hiyo nyimbo, nimejaribu kuimba ili ambaye amewahi kuisikia apate idea hiki ninachokizungumza hapa. Naamini mimi au jinsi ambavyo naamini mimi au vile ambavyo naamini mimi ni kwamba we are all spiritual being having human experience. Yaani sisi wote ni viumbe wa kiroho tukipitia yanayopitia miili, na tuwapo katika miili inamaanisha tupo katika hii dunia, tupo katika hii 3D, na ukiwa kwenye hii 3D ni safari bado, you need to stay humble. Unatakiwa utulie, unatakiwa uwe mnyenyekevu. Hapa hapa likaja pia na limekuja pia neno la kwamba the most powerful people are the most peaceful people. Yaani watu wenye nguvu au watu ambao ni, hakuna watu wenye nguvu kama watu ambao ni watu peace au ni mtu ambaye yuko humble, hao ndio watu wenye nguvu ajabu. Maana mtu ambaye yuko peace utakuwa ujue si kwamba hawezi kuleta vurugu, si kwamba hawezi kuleta mitafaruku, si kwamba hawezi kufanya ubaya, ni ame choose to be humble, lakini ana nguvu na ana uweza wa kufanya nini? Wa kufanya chochote. Nimesit somewhere ambapo watu wanapita, pikipiki zinapita, magari yanapita. Niko sehemu ambayo ni juu, nime ground myself na meditate, nasikiza kile ambacho kinakuja kwenye akili yangu na kiweka, maana naamini niko hapa kusikiliza pia. Kuna ruhusu ulimi wangu kunena kile ambacho nakisikiliza. Ukiona nimeongea kama hivi ni kwamba na najaribu kuelezea hizi kelele zinazokuwa zinasikika kwenye audio. Na kuna muda nakaa kimya, maana nakutana na mtu uso kwa uso ananiangalia na wananisendia pia negative energy, maana watu wanajuaga huwa wanahukumu wasichokijua. Iko hivyo, watu huwa wanahukumu wasichokijua. Kukutanisha uso na mtu labda anakutizama, unaona huyu anafanya nini, alafu kwanza kuna namna nawashangaza kwa ni najikuta amenisendia negative energy, kwa inanibidi kwanza ni pause kama hivi nielezee. Na all negative energy I command you to go back to sender. Naendelea kuzungumzia kile nilichokuwa nikikizungumzia. Nilikuwa nikizungumzia kwamba the most powerful people are the most peaceful people. Hicho kitu nimewahi kukisikia moja kati ya mtu mwenye busara sana aliwahi kuongea, ni mwanamke akazungumza kwamba the most peaceful people, the most powerful people are the most peaceful people. Kwa nini? Yaani kwamba watu wenye utulivu na amani au watu waliochagua kuwa watulivu na watu wa amani ndio watu wenye nguvu. Kwa sababu gani? Hao watu ni wanaoelewa kwanza thamani ya amani. Anajua kabisa nikisema niache amani yangu nikae hapo nianze kujibizana na wewe, inamaanisha nimeachia amani yangu, nimekupa muda wangu, nimekupa nguvu yangu, nimekupa attention yangu kuanza kujibizana na wewe au kupigana na wewe. Lakini naweza kukaa na amani yangu, maana amani yangu ni yenye thamani sana kuliko hayo yote. Kwa akasema huyu ni mtu ambaye anaweza kuhimili hasira zake, ni mtu mwenye uwezo wa kuhimili yani chochote kile, maana ukishaweza kujihimili wewe, ukishaweza kuhimili negativity, una become unstoppable. Hivyo ndivyo ninavyoamini pia. Haya yote ni channeled, kwa yani chukua ambalo unalielewa, acha ambalo linakuchanganya. Mimi nikikaa hapo nitaelewa. Na hapa najaribu kutumia my gift, maana naamini kuna mwingine akiyasikia haya ni kama dawa kwake, kuna mwingine akiyasikia haya ni kama yani mafuta ya kumfanya azidi kusonga mbele, na kuna mwingine akiyasikia haya ni wazimu kwake, ni upuuzi. Kwa haya yapo kwa wanao resonate, yapo kwa ajili yangu mimi. Kwa chukua unachokielewa, ambacho kielewi kiache. Yani si lazima uelewe chochote ninachokizungumza hapa. Najua kuna watakao sikiliza wasielewe. I am a channeler. Najaribu kuchannel ninachokisikia. I am a messenger. Najaribu kufikisha ujumbe ambao unausikia. Thank you Jehovah. Thank you Hosana. Lengo la kuongea yoyote au kilichofanya nikaongea haya yote ni kwamba ukiwa kwenye huu mwili au ukiwa kwenye human experience, you need to be humble. Safari bado, yani safari bado inaendelea, kwa unatakiwa kuwa mtulivu. Unatakiwa kuwa mtulivu, na kama ni safari, kitu kingine ambacho naamini watu wanatakiwa kukielewa au ambacho nakitembea nikikiamini hata mimi na kinanitia nguvu au kinanipa ujasiri wa kuendelea kusimama, ni kwamba kama maisha ni safari, inamaanisha kuna anaye ongoza hii safari. Kwangu mimi naamini Mungu ndo anaongoza hii safari. Nitatoa mfano, unapokuwa kwenye ice au unapokuwa kwenye daladala, unapokuwa kwenye basi unasafiri, kuna muda hadi unasinzia safarini. Kwa nini? Ni kwa sababu una amani kabisa, unaamini dereva ataendesha gari na tutafika salama. Basi unapokuwa kwenye safari hii ya maisha, ukitaka kuamini, yani ukitaka kuishi kwa amani, ili uwe, maana mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye ambaye anakaa kwenye amani, au ni mtu mwenye amani ndio mtu mwenye nguvu. Ukitaka amani, amini hili gari analiendesha Mungu, au amini safari anaiongoza Mungu. Relax, be humble, endelea kumnyenyekea, maana yani ni kama unavyomwamini dereva ukasinzia ukatulia, ukiamini dereva atakufikisha salama, basi muamini Mungu. Maana kwa nini unamwamini mwanadamu ushindwe kumwamini Mungu? Amini Mungu atakufikisha salama. Kwa hiyo unatakiwa relax, na hata mimi kwa kupitia haya na relax, kwa kusikia haya ambayo nayasikia na kuyasema na relax. Maana haya ni uponyaji kwangu na ni uponyaji kwenye moyo mwingine ambaye labda yuko huko anajihisi kuwa na maswali hana majibu. Akikutana na hii naamini yani itamuinspire. Yuko huko mwingine ambaye pengine yuko kama mimi na anajihisi yuko peke yake. Yuko ambaye ana mitizamo kama yangu anajihisi peke yake. Maana naamini yani jamii niliyopo watu wengi ni wamelala, watu wengi ni wamesleep. Niliwahi kuwa mmoja wao. Niliwahi kuwa mmoja wa watu ambao wamesleep, yani hawana idea yoyote kuhusu ukweli, kuhusu mambo ya kiroho, kuhusu mimi mwenyewe, maana watu wengi hawajitambui. Mimi mwenyewe nishawahi kuwa mtu ambaye sijitambui, lakini sasa najitambua, naelewa kazi yangu, na hii ipo kuwafanya wengine huko wajitambue, waelewe kazi zao. Lakini kilichofanya nikarekodi hivi ni kufikisha message ya kwamba wapo katika hii dunia, safari bado, stay humble, endelea kuwa humble, Najikumbusha hata mimi mwenyewe kwamba nikiwa kwenye hii dunia safari bado natakiwa kuendelea kuwa humble, natakiwa kuendelea kusurrender to God, na wengine nawasukuma kuendelea kusurrender kwa Mungu, maana ndiye anayenipa hata pumzi, ndiye anayenipa hata fahamu za kufanya haya, ndiye anayenipa access hata kwenye informations kama hizi. Asante Jehova, asante sana. Ashe.